Mimi naitwa Susan Mlawi, ni Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kama nilivyosema, Tanzania itakuwa mwenyeji wa tamasha la utamaduni la nchi za Afrika Mashariki inayojulikana kwa Jamafest. Tamasha hili litafanyika Septemba mwaka huu 2019 hapa Dar es Salaam. Na tamasha hili ni utaratibu ambao umewekwa chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na unakwenda kwa mzunguko. Mwaka 2013 ilikuwa Rwanda, 2015 ikaenda Kenya Nairobi, 2017 ilikuwa Uganda Kampala, sasa 2019 ni zamu ya Tanzania. Sasa tamasha hili litahusisha mambo mengi, lakini kubwa ni kuonyesha utamaduni wetu, sanaa zetu, lugha ya Kiswahili. Pale ndo tuna nafasi sasa ya kuibidhaisha lugha ya Kiswahili iwe ni lugha ambayo inatumika kwa kweli katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini vile vile kutakuwa na picha, michoro, sanaa mbalimbali, vyakula vinavyopikwa na makabila mbalimbali. Na vivyo hivyo kwa nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki nazo zitashiriki kwa ukamilifu, nao watakuja na sanaa zao. Tunategemea kuwa na washiriki zaidi ya 5,000 na mpaka labda 8,000, na ndio maana tumeamua kuifanyia Dar es Salaam kwa sababu kuna miundombinu ya kutosha, na nchi wanachama wenyewe wataamua kwamba ni bidhaa gani ambazo watazileta, ngoma za aina gani na kadhalika. Lakini sambamba na maonyesho hayo, tutakuwa pia na midahalo, tutakuwa na midahalo ya kujadili masuala mbalimbali ambayo hiyo kamati, tuna kamati ya kitaifa ambayo ndio imeanza majadiliano, na majadiliano yenyewe yanashirikisha nchi wanachama ili hatimaye tukubaliane ni mambo gani hasa yafanyike, na katika midahalo hiyo tuzungumzie masuala gani. Kwa hiyo bado tuko katika zile hatua za awali ili kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Na niseme tu kwamba Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nayo inahusika kwa kiasi kikubwa katika kuratibu na kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanywa kwa mafanikio kama yalivyofanyika katika nchi ambazo tayari limefanyika.
Utaratibu wa watu kushiriki upoje?
Utaratibu wa ushiriki tunaupanga, na ndio maana nilisema tuna kamati ya kitaifa, na hiyo kamati ya kitaifa hatimaye itashirikisha mpaka mikoa, wilaya na halmashauri, ili tujue tunawashirikishaje wenzetu. Tunawategemea sana wenzetu wa TAMISEMI na halmashauri na mikoa, ili watusaidie sasa vikundi vya ngoma, kwa sababu tunachoelewa ni kwamba hizi tamaduni ziko zaidi kule vijijini na kwenye halmashauri kuliko katika sehemu hizi za mijini. Kwa hiyo tunategemea kufanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa TAMISEMI ili kuweza kuainisha ni vikundi gani vitakuja, ni bidhaa gani zitatoka katika mikoa mbalimbali, kwa sababu tunataka kwa kweli mikoa yote ishiriki, tuonyeshe utamaduni wetu wa makabila yetu mengi ambayo ni takriban zaidi ya 120.
Na tamasha itachukua almost muda gani? Yaani siku?
Tamasha litachukua siku 5, Jumatatu mpaka Ijumaa, na katika siku hizo tutakuwa sasa na ratiba ya mambo mbalimbali kama nilivyosema, midahalo, semina, makongamano, maonyesho, ngoma na kadhalika.
Na nchi ngapi?
Nchi zote 6 za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sawa.
Jina tena?
Na watu mashuhuri ambao mmewa address ambao watakuwepo mpaka sasa hivi labda?
Watu mashuhuri bado ndo tuko kwa kweli tumeanza maandalizi, lakini kuanzia kikao hiki cha kwanza ambacho kinahusisha nchi wanachama ndipo tutakapokuja sasa na mapendekezo ya namna ya kuendelea. Kwa hiyo tumeanza sasa, tunaendelea mpaka ifikapo August tutakuwa mambo yote tumeyaweka sawa. Na niseme tu kwamba hiki ni kikao cha kwanza cha nchi hizi za Afrika Mashariki, lakini tutakuja kuwa na press release au taarifa kwa umma ambayo itaainisha masuala yote yatakayofanyika baada ya sisi kama nchi kukubaliana.
Asante, naitwa Joyce Fissoo, ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, lakini kwa nafasi ya pekee ni mwenyekiti wa kitaifa wa kamati ya maandalizi ya tamasha la Jumuiya ya Afrika Mashariki, tamasha la utamaduni maarufu kama Jumuiya ya Afrika Mashariki Utamaduni Festival au kwa kifupi Jamafest.
Jamafest imeanza, ilipitishwa katika baraza la mawaziri baada ya nchi wanachama kuona kuna umuhimu wa kuendesha tamasha hilo kuanzia miaka 2010 na baadaye kupitishwa na kuanza kufanyiwa kazi kuanzia mwaka 2012, na tamasha hilo linaendeshwa chini ya ibara ya treaty ya 119 ambayo inawataka wananchi nchi wanachama kuendesha tamasha la Jamafest kila baada ya miaka miwili. Tamasha lilianza kule nchini Rwanda mwaka 2013 na lilishirikisha zaidi ya watu 17,500, na mwaka 2015 lilifanyika kule Nairobi, Kenya, ambako lilishirikisha zaidi ya watu 21,000. Tamasha la tatu limefanyika mwaka 2017 ambako limefanyika kule Kampala, Uganda, na limeshirikisha watu wengi. Takwimu bado hatujapewa, lakini nadhani kabla ya kikao hiki kuisha tutakuwa tutazipata. Tamasha la Tanzania ni la nne na nchi yetu ilipewa bendera wakati wa kilele cha tamasha la Uganda, ambako waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, waziri mwenye dhamana ya utamaduni ndiye alikabidhiwa bendera ile kwa niaba ya nchi kama ishara ya kuendesha tamasha. Na katika mkutano wa Council ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipitishwa kwamba au iliridhiwa au ilielekezwa tamasha hilo kufanyika Tanzania. Tamasha la Tanzania linatarajiwa kufanywa mwezi Septemba kuanzia wiki ya tarehe 20 mpaka tarehe 28, na inatarajiwa na itahusisha nchi sita ambazo ni Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Burundi, Jamhuri ya Rwanda, Uganda, Sudani ya Kusini na sisi Tanzania kama wenyeji. Tamasha hili ni dude kubwa sana. Ni dude kubwa ambalo litaleta alama katika mzunguko wa biashara, mzunguko wa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu tutapokea watu wa aina mbalimbali ikiwepo wafanyabiashara wa kazi za kiutamaduni na kazi za kiubunifu ambao watakuja kufanya biashara na kuonyesha, lakini tutakuwa na vikundi mbalimbali vya kiutamaduni na kisanaa ambao watakuja kufanya maonyesho. Lakini vile vile tamasha hili litakuwa na kipengele cha kutembelea vivutio vyetu na maeneo ya kihistoria, lakini pia tumewataka nchi wanachama kutuletea angalau kila nchi mtu mmoja kwa ajili ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, na siku ya mwisho ya ile siku atakayopanda mlima Kilimanjaro itakuwa ndio siku tunayozindua tamasha kwa maana ya tarehe 20, na hapo nchi zile tutafanya live kutoka mlima Kilimanjaro, watainua bendera zao juu. Kwa maana yake ni nini? Tunasema kwamba tutakuwa na kazi mbili. Kwanza wametembelea vivutio vyetu, lakini pia tutakuwa tumeudhihirishia dunia kwamba mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Lakini pia watatembelea kwenye vivutio vingine. Tamasha hili ni la muhimu sana kwa Watanzania kwa sababu litasheheni tamaduni mbalimbali za nchi wanachama, lakini litatoa fursa kubwa kwa Watanzania pia kuleta bidhaa zao, kushiriki katika shughuli za kiutamaduni, lakini pia kufanya biashara. Kwa hiyo itaboost uchumi kwa kiasi kikubwa, lakini pia itaimarisha uhusiano, itawasaidia Watanzania kufanya networking, kuwa na ile hali ya kuwa na mawasiliano na kuweza kubadilishana bidhaa, utaalamu na kadhalika. Lakini pia kutakuwa na midahalo, kutakuwa na mada mbalimbali kama ambavyo mmeona. Kauli mbiu tuliyopitisha imegusa katika nyanja kubwa nne: nyanja za utamaduni na utambuka, nyanja za ukuaji wa uchumi, nyanja ya utalii na nyanja ile ya integration kwa maana ya utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni tamasha ambalo ni la muhimu sana kwa Watanzania, lakini sio kwa Watanzania, kwa wafanyabiashara, kwa vyombo vya habari, kwa wamiliki wa vyombo vya habari, kwa makampuni mbalimbali, kuhakikisha wanatumia tamasha hili kutangaza kazi zao kwa kuja kudhamini hili tamasha, kwa sababu ni tamasha ambalo hawatajutia watakapolidhamini, kwa sababu linajumuisha watu wengi. Tanzania tunakadiria tutakuwa na watu zaidi ya milioni 25,000, lakini watakao kuwa katika maonyesho katika nchi wanachama watakao kuja, kila nchi italeta zaidi ya watu 200. Kwa hiyo maana yake ukiangalia, ukijumlisha 25 tunatarajia, ukijumlisha na wale 1200, maana yake ni karibu watu 27,000 na kitu kidogo. Kwa hiyo si tamasha dogo, ni tamasha kubwa ambalo kwa kweli linahitaji sana ushirikiano baina ya serikali, baina ya waandaaji, sekta binafsi pamoja na wale wadau walio katika sekta za utamaduni na sekta za ubunifu. Mimi nina furaha kwamba waandishi wa habari mmekuwa mkiisaidia sana taasisi yangu, Sasa ndugu zangu, nimepewa hili jukumu kubwa la kuwa mwenyekiti wa kitaifa wa kamati ya maandalizi. Ninategemea ushirikiano wenu na sina mashaka mimi pamoja na ninyi tutalifanikisha inshallah. Naomba tushirikiane.
Sawa, nikiwa kama Mtanzania mjasiriamali na mfanyabiashara pia, kila kitu kina utaratibu wake. Utaratibu wa kujiunga au kushiriki katika tamasha hili upoje?
Asante sana. Ukifika wakati tutakapofika kati ya mwezi wa 5 na wa 6 tutatangaza namna watu kujisajili, lakini pia kutakuwa na moja ya kamati ni kamati ya ithibati, ambapo kila anayekuja kuingia atapaswa kuwa ametambulika na kupewa kitambulisho maalum. Hili linafanya kazi mbili. Kwanza, kujua nani yuko kwenye nchi yetu na anafanya nini, lakini pili, kulinda ulinzi na usalama wa nchi yetu, na tatu, kuwa na takwimu sahihi za nani amekuja kwenye tamasha. Kwa hiyo kipindi kile tutakapotangaza, tutaruhusu watu kujisajili kwa wanaokuja kuonyesha na kushiriki kwa maana ya performance na kadhalika. Kwa watazamaji, kwa maana anayekuja tu kuangalia na kununua, hao tutakuwa na utaratibu ambao utaelezwa baadaye. Tunatarajia kupata maeneo ya maonyesho na kikao hiki kitatembelea maeneo yote tuliyopendekeza ambayo ni pamoja na Mnazi Mmoja, Uwanja wa Taifa, Sabasaba, maeneo saidizi ikiwepo Makumbusho ya Taifa, kijiji cha Makumbusho, Chuo cha Utamaduni na Sanaa Bagamoyo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Biafra kule Mbagala, Kawe na kadhalika kwa maeneo saidizi. Kwa hiyo baada ya wao kukamilisha eneo gani wameliteua kama venue yetu kuu, tutakuwa na maeneo saidizi kwa ajili ya maonyesho mengine. Kwa sababu shughuli zitakuwa ni nyingi. Kutakuwa na midahalo, wakati huo huo maonyesho yanaendelea, wakati huo huo biashara inaendelea, wakati huo huo michezo ya watoto inaendelea, wakati huo huo kuna mashindano ya uandishi wa insha ya watoto, wakati huo huo mashindano ya filamu yanaendelea. Nimesahau kuzungumzia eneo langu, kutakuwa pia na eneo la filamu kwenye maonyesho, na tunatarajia kupata mshindi wa Jamafest kupitia filamu zitakazowasilishwa. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli nyingi ambazo muda wote, yani Dar es Salaam itasimama kwa hizo siku 8 za maonyesho.
Matamasha yamefanyika mengi, mtu anataka kufahamu labda faida hasa, unaweza ukatoa ukashare na sisi hata mtu mmoja ambaye amefaidika kutokana na matamasha haya ambayo yamefanyika Uganda, huko wapi kote ambapo amezunguka.
Kimsingi unapofanya biashara unategemea faida. Hapa nchi, serikali imekuletea wanunuzi nyumbani. Wewe unachofanya ni kuamka asubuhi, kuhakikisha bidhaa zako ziko kwenye hali ya ubora. Kama ni chakula chako cha asili umekitengeneza vizuri, kama ni chakula cha vyakula vya kawaida unafanya biashara, na wengi hawatakuwa na sehemu ya kula, ndio watakaponunua. Kwa hiyo mzunguko wa biashara utakuwepo, na nikuhakikishie faida ni kubwa zaidi kuliko ambavyo unadhani.
Asante sana.
Asanteni sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.